Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, karibu mtazamaji wa Judges TV, Judges Media hapo online YouTube unatupata kwa jina hilo. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata habari zetu ambazo zinapanda kila wakati. Unapata notification. Kwa hiyo katika ukisha subscribe pale alama nyekundu, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kwa kila kitu ambacho kinapanda katika channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia. Leo katika kona magazeti tuko wawili, tuko na mwanadada kama kawaida yetu, tunaendelea kuchambua na kukuletea vichwa vya habari ambavyo vimekika katika magazeti yaliyojiri hapa Tanzania. Jina langu naitwa Theophil Mbunda, niko na Neema Victor. Au nimefanya vibaya kutambulisha?
Hamna, ni sawa tu.
Okay, sawa. Katika mkononi mwangu nina magazeti matatu, na gazeti la Mwananchi na gazeti la Mtanzania na gazeti la Mwanaspoti. Dada yangu hapo una gazeti gani?
Na mimi na gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Asante sana. Kwa hiyo tunakukaribisha katika kipindi cha Kona Magazeti, lakini kabla tujaenda mbele zaidi, tunakukaribisha pia katika chuo cha Driving School VTC ili uweze kupata mafunzo bora kabisa. Kama kawaida tuna vifaa bora kabisa ambavyo tunatumika kufundishia kwa madereva ambao wanataka kuwa madereva hodari kabisa barabarani, kwa sababu tunaamini ukiwa dereva ambao umepata mafunzo bora kabisa kutoka katika chuo cha New Vision Driving School VTC, unaweza kuwa dereva bora na dereva ambayo unaepukana na makosa barabarani na kufanya maisha ya Tanzania kuwa salama kabisa. Karibu katika chuo cha New Vision VTC ili uweze kupata mafunzo yaliyo bora. Kama unataka kupata maelekezo zaidi, tutakupa namba ambazo zinapita katika video hii ili uweze kuwasiliana na watu wa huduma katika chuo hiki ili uweze kupata huduma iliyo bora. Karibu sana katika magazeti, Kona Magazeti siku ya leo. Naanza na gazeti la Mwananchi. Hapa Lissu akamatwa aachiwa, polisi pia washikilia Mbowe, Lema, Jacob Odaa. Mambo sasa asema watashtakiwa kwa uhujumu uchumi, ulinzi waimarishwa kuzuia maandamano nchi nzima. Gazeti hili kama unavyoona lilikuwa limesheheni na vichwa vya habari hivyo. Pia kuna habari kubwa kabisa katika gazeti hili. Dr. Mwinyi aapa rais wa nane, aahidi maridhiano Zanzibar. Pia kuna habari kubwa kabisa, Lipumba hatutashiriki uchaguzi mpaka tume huru. Lipumba jana alifanya mkutano na waandishi wa habari na kutoa tamko ambalo limehusisha chama cha wananchi CUF nchi nzima pamoja na visiwa vya Zanzibar kutoshiriki katika uchaguzi. Pia wameahidi kufunga katika siku ya Alhamisi kutokula kitu chochote, ikiwa ni ishara ya kutokubaliana na uchaguzi ambao umefanyika mwezi Oktoba tarehe 28. Kama ulipiga kura, niliona kidole chako kilikuwa cha rangi ya papo.
Nilipiga kama kawaida lazima ni
Basi uchaguzi huo Lipumba anasema hajakubaliana nao. Katika gazeti lako dada Neema kuna nini hapo
Na mimi katika gazeti langu la Habari Leo, habari kubwa ni Dr. Mwinyi sasa tuijenge Zanzibar, sherehe za kuapa zafana amani. Kama habari tunavyoiona na picha tunaona hapa Jaji Mkuu wa Zanzibar Othman Makungu kushoto akimwapisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa rais wa awamu ya 8 kwenye sherehe zilizofanywa uwanja wa Amani mjini Zanzibar huko.
zilizofanyika jana? Jana tulishuhudia Mheshimiwa Mwinyi
Na kama tunavyoona hapa tunamwona Jaji Mkuu na Dr. Hussein Ali Mwinyi akiapishwa hapa.
akila kiapo.
Na habari nyingine pia tunaona hapa Mbowe, Lema, Mbaroni, viongozi 20 wa Chadema mahakamani, ukurasa wa 4. Na pia habari nyingine hapa tunaona Tanzania Burundi za saini kuhusu usafiri wa EAC. Tunaona kama tunavyoona hapa katika gazeti letu la Habari Leo. Sijui kwa mwenzangu.
Katika gazeti la Mtanzania lipo mkononi mwangu, fikra ya kinifu. Habari kubwa kabisa katika gazeti ambayo inatokea katika magazeti mengi kwa siku ya leo, na ikiwa ni habari kubwa ambayo ilitokea jana. Nitaunda serikali makini, Dr. Mwinyi amesema hivyo. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Gwaride, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikagua gwaride la vikosi vya ulinzi baada ya kuapishwa kuwa rais wa awamu ya 8 uwanja wa Amani Zanzibar jana.
Na tunaona magazeti yote ya habari Habari kubwa kabisa
Habari kubwa ni hii kwa sababu ni habari ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya magazeti mengi, kwa sababu ni habari kubwa.
ni kuapishwa kwa rais wa Zanzibar.
Kama unavyofahamu, tulitoka katika uchaguzi, sasa tunaendelea kuapishwa viongozi wetu, tunamsubiri JPM na yeye pia aapishwe. Lipumba hapa kutoshiriki uchaguzi akipigania tume huru. Lipumba na yeye bado analia na tume huru. Magari, nyumba vya chomwa moto Lindi. Pia hiyo habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Lissu Mbowe mbaloni. Jana Lissu na Mbowe walikamatwa. Kama tulivyosoma katika magazeti mengine, Lissu na Mbowe wamekamatwa ikiwa ni kuchochea yale maandamano waliopanga kufanya siku ya jana, lakini yakaweza kuzuiliwa. Ngoja tuipate habari, ipo katika ukurasa wa 4. Ngoja tuipate kidogo kwa tuiangalie kidogo. Lissu Mbowe mbaloni. Jeshi la polisi la kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linawashikilia baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa tuhuma ya kuratibu maandamano. Bwana, maandamano yalidhibitiwa.
Kabisa. Na tumeona kweli asilimia kubwa watu wa jana walikuwa wanaogopa kuandamana kwa sababu polisi walikuwa wanapita pita, wana patrol kila sehemu.
Wana patrol iliimarishwa sana nchi nzima. Tuangalie katika magazeti yako hapo unamalizia.
Na mimi katika gazeti langu hapa la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni hiyo hiyo, Dr. Mwinyi kuunda serikali ya maridhiano. Hii habari pia utaipata katika ukurasa wa pili. Kama tunavyoona hapa Dr. Mwinyi akiwa anaapishwa. Nadhani hii habari imetrend katika magazeti yote katika siku ya leo. Na habari nyingine ni vigogo wa Chadema mbaroni tuhuma za ugaidi. Pia hii habari nayo utaipata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni adaiwa kuua mke wa shemeji kwa shoka. Hivi haya mambo ya ukatili bado yapo?
Mambo ya ukatili bado yapo, na kama unavyoona yanatokea, yanakuwa yanatokea mengi, sema mengine hatuyasikii, lakini mambo ya ukatili yako mengi sana.
Inabidi serikali sasa iwe makini kweli, hao wauaji wachukuliwe hatua kali.
Sheria kali zitungwe.
Na habari nyingine, CCM yatangaza nafasi ya uspika naibu meya. Hii habari pia unaipata ukurasa wa 4, na kwenye yaliyomo ukurasa wa 3, maandalizi kiapo cha JPM ya pamba moto. Serikali imeandaa na kuandaa mazingira ya kuapishwa kwa rais mteule Dr. John Pombe Magufuli ambaye ataapishwa Alhamisi. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 3 kwenye yaliyomo kupitia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na habari nyingine ni ukurasa wa 4, majengo ya serikali yachomwa, magari yaharibiwa kisa uchaguzi. Baadhi ya wananchi wenye hasira mkoani Lindi wadaiwa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine utaipata katika ukurasa wa 5, anayetuhumiwa kupola sanduku la kura asakwa, mkuu wa wilaya wa Lindi atuhumiwa. Profesa Lipumba ataja sababu za CUF kutoshiriki tena uchaguzi mkuu. Hii habari pia unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na pia nadhani katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii habari za hapa juu zilizogonga nadhani ndio hizo. Sijui wewe kwako katika sport huko.
Sasa tunahamia katika upande wa michezo na gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu. Gazeti la Mwanaspoti, Simba yaibuka mechi ya Yanga. Simba yaibuka mechi ya Yanga. Watani wa jadi bwana, siku zimebakia chache.
Chache kabisa. Twende.
Sijui tunaenda Zanzibar, sijui tunaenda Ulaya.
Hatujajua. Mimi nadhani kama sijui Uhuru hapa hapa nadhani tunacheza.
Tuko hapa hapa. Okay, sawa. Yanga waitana mafichoni usiku, Feitoto Sapong watajwa. Pia kuna habari inasema Mwamba afanya mambo kiaina. Pia hebu msikilize Partey. Hii ni habari kutoka huko England. Huyu ni Thomas Partey wa Arsenal. Pia kuna habari ambayo inasema mabadiliko ya benchi la ufundi. Simba imeanza kusafirisha mabosi kuanzia Simba imeanza kusafisha mabosi kuanzia benchi la ufundi hadi ofisini kujiweka tayari kwa kazi. Pia mitego yote yateguliwa, mabosi wa Yanga wataka kambi kulindwa Kambi kuilinda timu mipango ya uhujuma kwa wapinzani, yani kambi ya Yanga ilindwe. Unajua hizi timu zina hujuma sana.
Ni kweli.
Kuelekea mechi ya utani wa jadi kuna mambo mengi sana yatatokea. Simba amesafisha benchi la ufundi Patrick Loimam pamoja na kuna yule alikuwa ni mkurugenzi wa mkurugenzi wa nani? Mkurugenzi wa wachezaji pamoja na mkurugenzi wa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba. Nadhani anaitwa Mbaga, alishikiliwa kwa kuna inasemekana alikuwa na tuhuma fulani hivi ya kuijumu nani timu ya Simba, ndio maana ikafanya vibaya katika michezo iliyopita. Inawezekana, lakini tunaendelea kufuatilia hiyo habari pia. Katika gazeti la Mtanzania upande wa nyuma kabisa, upande wa michezo, Yanga kufunga mjadala kanda ya Ziwa. Yanga leo atacheza na Gwambina, nikiwa ni mechi ya mwisho kabisa kanda ya Ziwa, akiwa amechukua pointi 6. Sijui kama leo atachukua pointi ya 9 tena, tunangoja kusubiri.
Lakini wanaihofia Gwambina, Yanga wenyewe wanaihofia.
Zael, unajua timu yote ya ligi kuu lazima uihofie, kikubwa ni kujiandaa tu. Zaela ikamua Yanga mamilioni, habari ipo katika ukurasa wa 22. Upande wako Neema katika michezo.
Na mimi katika upande wangu Habari Leo michezo, habari kubwa ni kazi ya Ihofia Gwambina FC. Kocha mkuu wa timu ya Yanga tunamuona Cedric Kaze anaihofia timu ya Gambia. Tunaona timu ya Mbeya City na IHEF zimeendelea kuburuzwa, AEF imeendelea kuburuzwa mkiani.
Na vijana wa Mbeya hao. EF.
Na tukienda katika habari nyingine, Leopard yasajili nyota wawili wapya. Hii habari pia unaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo michezo. Na katika tukienda barani Ulaya, kivumbi usiku wa Ulaya leo, ukurasa wa 22. Na tutaona leo ni kivumbi, timu kali kali zinachuana huko barani Ulaya. Kwa hiyo usilikose gazeti lako la habari michezo kulipata nakala yako ili mradi usome kwa ukinifu na uweze kupata habari kamili.
Kwa kumalizia kabisa, mkononi mwangu na gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma kabisa ambao unakuwa na umesheheni habari za michezo. Gwambina FC kuivuruga au kuibeba Yanga, ikiwa ni leo ni Yanga au Gwambina FC kuibuka na pointi 3 au sare. Freddy McDonald walikuwa mabeki tu. Habari ipo katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti, ukurasa wa 28. Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumekamilisha kona magazeti.
Mimi bado huku bado gazeti moja ambalo sijapitia habari za michezo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa.
Habari picha kabisa tunaona hapa kubwa katika gazeti hili la Nipashe ni kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes akijaribu kumdhibiti kiungo wa Arsenal Thomas Partey kwenye mechi ya ligi kuu ya England iliyopigwa uwanja wa Old Trafford juzi. Arsenal ilishinda bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao.
Toka mwaka 2016 nakwambia ni kama iliwekwa rekodi.
Kama nimeweka rekodi kweli hapa tunamuona mchezaji wa Arsenal akimwambia mchezaji wa Manchester uniwezi.
Lakini ni katika ligi, yani ligi ya England.
Na habari nyingine ni Arteta achambua rekodi Arsenal. Hii habari pia unaipata ukurasa 22. Na habari nyingine, Yanga yapania kuishusha Azam. Tunaona ni jinsi gani hapa Yanga imepania kwa ukinifu zaidi kuishusha timu ya Azam. Na habari nyingine, Mo Hansi Poppe sasa walia hujuma Simba, waanika kila kitu, bodi ya ligi yashtua, wataka kuwasilisha mezani. Habari hii pia unaipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kama unavyoona hapa. Na kama nadhani habari hapa kwangu mimi, habari za michezo kwa huku nimemaliza kuzipitia, sijui kwako huko.
Kwangu mimi nilishamaliza kitambo, nilikuwa nakusubiri wewe. Basi nikushukuru sana kwa mtazamaji wa Judges TV, Judges Media ambao tunapatikana pale YouTube kama nilivyokuambia. Endelea kuwa nasi katika vipindi vyote vinavyo Pita hapa katika channel au tunapoviweka katika channel yetu. Cha muhimu ni kama unataka kuwa mwanafamilia katika habari zote ambazo zinapita au tunaziweka katika channel yetu, ni cha kufanya ni kusubscribe pale alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Pia unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa kila kitu ambacho kinapanda katika channel yetu. Pia endelea kushare, kulike na kucomment ili na wengine wapate habari kutoka Judges TV. Basi mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Teofili Mbunda.
Na mimi Neema Victor, na pia usisahau kujiunga na chuo cha New Vision kwa kuwa dereva bora na kuwa na leseni na kujua na kuwa mwangalifu na kuepusha ajali barabarani. Jiunge na New Vision Driving School.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.